Hivi uzuri ni kitu gani? Uzuri ni nini? Nini unakiweka katika macho yako ukisema lo, hakika kitu hiki ni kizuri? Aidha awe mtu wa kike ama wa kiume, kitu chochote kile, huwa unatumia nini zaidi kusema hakika hili swala ni zuri? Kwa kuwa nimekuwa nikijiuliza mara nyingi, kuna wakati mtu anasema hakika katuni hii ni nzuri. Unajiuliza katuni itakuwaje nzuri? Unaweza ukamuelewa kwamba huenda kila mtu ana jicho lake la kuona kipi ni kizuri, na hasa inapofika wakati wa kutambua huyu mwanamke ni mzuri na huyu mwanaume ni mzuri. Kila mtu ana jicho lake. Ndiyo maana jicho unalotumia kuona wewe kwamba hili swala ni zuri, yuko mtu kitu hicho hicho atasema hili swala ni la kawaida sana yani. Sasa hebu itazame hii picha kwa umakini zaidi. Huyu unayemuona katika picha ni Princess Qajar ambaye ni mtoto wa mfalme wa Iran. Hii ni miaka 1848 hadi mwaka 1898. Unaambiwa kwa kipindi hicho huyu ndio alikuwa mtoto wa kike wa mfalme aliyewapa tabu sana watoto wa kiume, kwani alionekana urembo wake umekithiri hakika kwa nyakati hizo. Ndiyo maana nikakwambia tujaribu kutafakari kwa pamoja, nini unakitumia ukisema hili swala ni zuri, ama huyu mwanamke ni mzuri, au hata huyu mwanaume hakika anavutia. Unaweza usiamini au ukachagua kuamini. Princess Qajar amewakataa wanaume wengi sana kufunga nao ndoa, lakini kati ya hao wote wanaume 13 waliamua kujiua kabisa na kuutoa uhai wao baada ya kukataliwa na Princess Qajar. Unaweza ukawashangaa sana hao vijana 13 walioamua kujitoa uhai wao kisa penzi la mtoto wa mfalme. Lakini ngoja ni kuanzishie safari ya tafakuri hivi sasa. Kuna maneno mawili, kuna neno la kwanza mtu kuwa mzuri na neno la pili mtu kuwa mrembo. Ukiniuliza mimi mzee wa tafakuri, naweza kukwambia kwa nyakati hizo za mwaka 1848 huyu kwangu mimi alikuwa mrembo sana, kwani urembo ni kitu chochote kikiongezewa vitu vyenye kunakshi sura yake na muonekano wa kitu hicho, basi unaweza kukiweka katika vitu vyenye urembo mzuri. Hata mwanamke au mwanaume akijiweka wigi, akapaka mafuta, akajiremba zaidi na kuvaa nguo nzuri sana za karne hii, unaweza kumuita ni mrembo. Hakika hapo tunaanza kuelewana kidogo. Linapokuja suala la uzuri, hili ni pana kiasi, kwani hapo sasa ndio urembo lazima uwe ndani yake, kwa maana ya kwamba mtu huyo aonekane mrembo kwanza. Pili, awe na mjumuisho wa tabia zilizo njema, nidhamu na vitu vingine vyenye kutia nakshi ya kulifanya neno uzuri likakaa sehemu sahihi. Unaweza kunisaidia hivi, kwa miaka 1848 hadi miaka 1998 Princess Qajar hakuwa mzuri kweli au alikuwa mrembo peke yake? Hebu tutafakari katika tafakuri ya Huwa TV, na majibu yake ni kwenye ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV.